Nikukaribishe sana kama ndo kwa mara ya kwanza tu unaanza kujiunga nasi hivi sasa, una nafasi kubwa kabisa ya kuweza tu kuyabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa ndani ya Kemgongo TV. Karibu sana ndani ya dokezo za kimichezo, na ndani ya dokezo za kimichezo leo hii tunakwenda kuendelea na kukupa update ya kile ambacho kinaendelea baina ya Simba Sports Club dhidi ya Elie Mpanzu kuhusiana na ishu nzima ya kuelekea kunako viunga vya Young Africans. Zipo taarifa nyingi zikisambaa huko katika mitandao ya kijamii zikimhusisha Elie Mpanzu Kibisawala kwamba anatua ndani ya kikosi cha Young Africans katika namna moja ama nyingine, lakini pia afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe naye pia amekuwa akikazia sana kuhusiana na ishu hiyo baada ya kuwa akiposti ama akituma jumbe ambazo zinaonekana kama zina kejeli fulani hivi ama zina tania tania fulani hivi kuhusiana na nyota huyo Elie Mpanzu kuweza kutua ndani ya kikosi hicho cha Young Africans katika namna moja ama nyingine. Sasa taarifa za ndani kabisa kutoka katika uongozi wa Simba Sports Club zinaeleza kwamba Elie Mpanzu ni kweli wananchi Young Africans walimfuata wakiweza kuhitaji huduma yake, lakini Elie Mpanzu kwake imekuwa ngumu, kwani bado ana mkataba na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na yeye mwenyewe kama mchezaji baada ya kuweza kufanya mazungumzo, na haya ni mazungumzo ambayo yeye binafsi hakutaka yarekodiwe wala hakutaka yafanywe chochote, ila tu ni stori za hapa na pale katika kupiga. Yeye binafsi kama Elie Mpanzu aliulizwa kuhusiana na ishu ya kuhusishwa na kikosi cha Young Africans katika namna moja ama nyingine, alikiri kukubali kwamba Young Africans ni timu kubwa, ni miongoni mwa vilabu vikubwa barani Afrika, vilabu ambavyo vina fans base kubwa, vilabu ambavyo vina mafanikio makubwa. Yeye kama mchezaji pia binafsi anasema anatamani pia kuweza kuwatumikia wananchi Young Africans kama mchezaji, kwani yeye anazungumza kwamba yeye si shabiki kama walivyo mashabiki wengine, yeye ni mchezaji na mpira kwake ni kama ajira, hivyo anatamani pia kuweza kuwatumikia wananchi Young Africans katika namna moja ama nyingine. Hivyo akazungumza kwamba kama mkataba wake ndani ya Simba utaisha na kama Simba watakuwa hawana mpango naye, basi Young Africans wakija mezani anayo nafasi ya kuweza kukubali ofa hiyo na kuweza kutua ndani ya kikosi hicho cha Young Africans katika namna moja ama nyingine. Hayo ni maneno tu ya Elie Mpanzu ambayo alizungumza katika namna moja ama nyingine, story tu za hapa na pale. Hivyo huenda siku yoyote muda wowote tukamshuhudia Elie Mpanzu akitua ndani ya kikosi cha Young Africans kama jinsi ambavyo alifanya wachezaji kadha wa kadha huko nyuma, akiwemo Haruna Niyonzima ambaye tulimshuhudia akicheza Young Africans kwa muda mrefu sana na akiwa kipenzi cha mashabiki wa Young Africans, lakini baadaye dakika za jioni akaja akawasaliti na kuelekea upande wa pili Simba Sports Club. Hivyo hivyo pia kwa Bernard Morrison, naye pia performance bora, kiwango kizuri ndani ya Young Africans, hatimaye kuimbwa sana na mashabiki wa Young Africans, lakini baadaye akatimkia Simba. Hivyo hivyo pia kwa Emmanuel Arnold Okwi Emostin, naye ni miongoni mwa nyota ambaye alicheza Young Africans kwa mapenzi makubwa, lakini baadaye mambo yakageuka akatimukia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Pia Hamis Jocelyn Tambwe ambaye naye alicheza sana Simba kwa performance nzuri, lakini baadaye akatimkia kunako kikosi cha Young Africans katika namna moja ama nyingine. Hao ni wachezaji tu baadhi ambao nimeweza kukupa ambao walicheza vilabu hivi viwili, nazungumzia Young Africans pamoja na Simba kwa mafanikio makubwa kabisa. Hivyo usishangae pia hata kwa Elie Mpanzu kabisa wala tukamshuhudia naye ndani ya uzi wa Young Africans katika msimu ama misimu michache ijayo. Mimi nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Kemgongo TV ambaye tayari umekwisha tu kuweza kuyabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako. Nikukumbushe sana kama bado hujafanya hivyo, una nafasi kubwa kabisa kuweza kufanya hivyo, kwani kumbuka tu kwamba ukiyabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, basi utapata nafasi kubwa kabisa ya kuweza kuwa wa kwanza kwa unazipata zile update Mbalimbali za kimichezo kutoka hapa hapa ndani ya Kemgongo TV.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Nchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.